Majina naitwa Abu Muro, ni mchambuzi wa mpira wa miguu hapa Dodoma. Simba yes, kweli amepangwa kwenye hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Draw imefanyika leo majira ya saa 10 na mchezo wao kwenye ratiba wao ndio walikuwa wa kwanza pamoja na Orlando Pirates kwa mipangwa. Wanakwenda kukutana April 17 mchezo wa kwanza, April 22 mchezo wa pili wa marejeano nchini Afrika Kusini. Ni mchezo wa mtoano, kila mmoja anahitaji nafasi ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Ukizingatia msimu uliopita Simba aliweza kuondoka kwenye hatua ya robo finali kama hii, lakini kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika aliondolewa na washindani wakubwa zaidi wa Orlando Pirates ambao ni Kaizer Chiefs. Hata kwenye ligi ya Afrika Kusini PSL namba 3 ni Kaizer Chiefs, namba 2 ni Orlando Pirates. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana ukizingatia hata kwenye michezo sita ambayo amecheza timu zote mbili, kwa maana kila mchezo kila mmoja kwenye makundi atakiwa acheze michezo mitatu nyumbani, mitatu away, kwenye game sita. Ukiangalia Simba idadi alizofunga goli ni chache zaidi ya Orlando Pirates. Kwa hiyo kwangu ni tough game sana, lakini kwa mkondo wa kwanza inambidi Simba pambane vizuri sana kutumia home advantage kushinda idadi kubwa sana ya magoli, angalau yaanzie matatu kwenda mbele na kwenda kuzuia zaidi mchezo wa away kwa maana Afrika Kusini. Endapo akipoteza mchezo wa nyumbani ama kashinda kwa uwiano mdogo sana wa magoli ikiwa ni chini ya magoli matatu, inaweza ikawa ni tafasiri ngumu sana kwa mchezo wa marejeano nchini Afrika Kusini.
Tunaona ukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa hivi na ukiangalia katika msimu uliopita, unaona kuna ushindani ambao unaweza kuifanya hasa ukiangalia uwanja wa ugenini, kwa sababu tumeona kwa Mkapa kauli mbiu ya watoki inaendelea na mechi ya pili sasa hivi atamalizia ugenini. Unapokitazama kikosi cha Simba, unafikiria kuna uwezekano wa kuweza kupata matokeo ugenini?
Yes, inawezekana kupata matokeo genini kwa sababu ukiangalia timu ambayo ilikwenda mwaka jana dhidi ya Kaizer Chiefs na timu mwaka huu inayokwenda itajaribu tena kwenda Afrika Kusini, ni ongezeko la wachezaji takriban 4, kwa maana ya ukimwangalia nani Henock Inonga eneo la ulinzi, Sadio Kanouté of course game ya kwanza hataweza kucheza kwa sababu ya kadi tatu za njano ambazo zimekuwa mtawalia, atakosa mchezo wa kwanza, lakini endapo akirejea mchezo wa pili atakuwepo kwenye kikosi. Namzungumzia uwepo wa Sako, maana yake ni wachezaji takriban 4 na Peter Banda ndio ambao wameongezeka kwenye msimu huu, lakini the rest ni wale wale ambao walikuwepo mwaka jana na wakatolewa. Kwa hiyo kwangu ushindani utakuwa ni mkubwa sana na malengo kwao wanahitaji sana kufanikiwa. Msimu uliopita walishia hatua ya robo finali ya klabu bingwa, kule kwa ni juu, ni kukubwa zaidi na huku ambako walipokuwepo. Kwa hiyo uzito uliokuwepo wa mwaka jana si sana mwaka huu. Naamini inawezekana wakijitahidi kwenye mchezo wa nyumbani, wakipunguza sana makosa yao. Ujue timu za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara ama ukanda wa COSAFA kisoka zimekuwa zina speed sana, hususan sana timu za Afrika Kusini ziko too direct sana kwenye michezo yao. Hawana useme ni umilikaji mkubwa sana wa kisoka, wanaweza kukuachia lakini wakacheza objective balls, kwa maana kuwa na malengo sahihi kwenye nyakati husika. Phases zipo tano sana kwenye uwanja, nyakati timu ina mpira, nyakati haina mpira timu A, nyakati haina mpira, nyakati ina mpira timu B, na then unatumia set pieces kwa maana mipira ya kona, mipira ya foul, penalties, zote hizo unatakiwa una advantage ya kwenda kutumia. Baada ya kuwa kwenye hizo phases tano, lazima uwe na kasi zaidi ya kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa timu za Kiafrika Kusini zimekuwa na faida hiyo, na Simba na pia na uwanja wao nyumbani wanakuwa na kasi ya kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna uwiano ambao unaweza kuwepo kwa faida kila mmoja kuwa na advantage ya kutumia uwanja wake wa nyumbani, licha ya kwamba msimu huu Orlando Pirates kuna mechi ya nyumbani kwao wamejaribu kusale mechi ya mwisho na Al Ittihad wamesare ya kutokufungana, lakini wameshinda ugenini dhidi ya Jesora goli 2-0. Hii hatua ya makundi. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambayo ina uwiano pia wa kupata matokeo mazuri wakiwa away, lakini vile vile inaweza kugawana alama na timu yoyote nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba pia waweze kwenda na tahadhari hiyo kubwa zaidi kupambana kwenda hatua ya nusu finali.
Ukiangalia ratiba imetoka sasa, na ukiangalia Simba sasa hivi malengo makubwa pia ya kimataifa, ukiacha na ligi kuu, unaweza ukahisi kutokana na ratiba hii kutoka inaweza ikawasili performance yao kwenye ligi kuu.
Wakitoka tarehe 10 na kwanza na mchezo tarehe 7 wa ligi dhidi ya Coast, tarehe 10 dhidi ya Polisi Tanzania, wanakuja kucheza tarehe 15 mchezo wa Confederation Cup, then watakuwa kuna mchezo wa FA, wanakwenda mchezo wa kurudiana Confederation Cup, afu tena wanakuja ratiba ya mchezo wa Yanga.
Simba amesajili kikosi ambacho kipo tayari kwa michezo yote. Sidhani kama kuna athiri yoyote ya kwao kimbinu, ya kimazingira. Issue ni kwamba kila mchezo na game plan yake. Unapocheza na Coast sio sawa unavyocheza na Polisi, heavyweight ya Polisi sio sawa na Yanga, heavyweight ya uzito wa Yanga sio sawa na Pamba, uzito wa Yanga sio sawa na Orlando, si ndio? Kwa kila game inakwenda kuwa na filosofia yake ama game plan yake na kuhitaji matokeo. Wakijaribu kuwa na base ya aina moja inaweza ikawaathiri kwa wao, lakini kinachohitajika sana ni kuwa na game plan ambazo zinaweza kubadilika kulingana na mazingira halisia. Kwa hiyo sidhani kama ratiba ya Confederation Cup inaweza kuathiri performance ya Simba, na wao wenyewe walitambua kwa maana wahitaji zaidi mchezo, wahitaji matokeo mazuri sana dhidi ya Gendarmerie kwa maana kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo sioni kama ratiba inakwenda kuwaathiri wao sana. Kama ilikuwa hawahitaji wangeweza kutoka, wasingemfunga Gendarmerie, wangetoka sare, wangewacha wengine kwa maana Mimosa na Berkane waweze kwenda hatua inayofuatia.
Nafikiri nini wafanye? Tumeangalia wanakuwa Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini wamekuwa hawana utulivu sana, hasa katika mchezo kama huu wanaenda kukutana na timu ambayo yenye uzoefu katika mashindano. Unafikiri ni kitu gani ambacho nitakiwa kifanye mwalimu?
Kuna vitu viwili sana. Kuna kuhitaji mchezo na kupata matokeo. Kuhitaji mchezo mna pressure yake, mnaoitaka mchezo mshinde. Kupata matokeo kunatakiwa utumie akili sana, uwe na uwezo mkubwa sana kutuliza akili yako, maana ila level of composure. Pressure ni kubwa sana kwenye kuhitaji mchezo. Mashabiki, wachezaji, kila mmoja anahitaji matokeo kwa sababu ni decision games. Lakini kinachohitajika sana kwenye game hizi za kimatokeo ni kuwa na composure kubwa sana ya kupata ushindi. Fikiria mchezo dhidi ya Gendarmerie, kama wasingekuwa na pressure kipindi cha kwanza, Simba angekuwa na utulivu mkubwa wa psychology, akili ya wachezaji ingetulia, wangeweza kufunga mchezo mapema na kuondokana na ushindi. Lakini pressure ilikuwa kwao ni kubwa sana, ikapelekea kutokupata goli hata moja kwenye first half. Lakini walivyorejea second half, psychology ikatulia, benchi la ufundi ikafanya kazi yake na wachezaji kwenda kutuliza akili zao na kuanza kufunga magoli. Mwalimu atatumia asilimia zake 25 kwenye training ground amalize. Je, nyie wachezaji asilimia zenu 75 mnakwenda kutekeleza katika hali gani? Mkiwa mna pressure hamtoweza kupata matokeo, lakini mkiwa mna utulivu mkubwa sana wa kutumia akili na matendo ambayo yanatokea kiwanjani mtapata matokeo. Kwa hiyo level ambayo Simba wanahitaji sasa hivi ni kuwa na utulivu mkubwa sana uwanjani na kupata matokeo na sio kingine.
Na ukitengeneza katika asilimia sasa, ukizungumzia umechambua kiundani sana, ukitengeneza katika asilimia, unafikiri Simba unaweza ukawapa na asilimia ngapi kuweza kufuzu katika hatua hii?
Mi game bado naweka 50-50. Timu zote mbili zina uwezo kupata matokeo mazuri na kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Simba anacheza nyumbani kwake dakika 45 za kwanza, Orlando Pirates anacheza nyumbani kwake dakika 45 za pili kukamilisha dakika 90. Au unaweza kuzungumza dakika 90 kwa Mkapa, dakika 90 Soweto 120. Kwa kila mmoja ana asilimia zake, kwa ni 50 kwa 50. Mchezo wa kwanza ndio ambao unakwenda kutengeneza mazingira mazuri sana, yupi anaweza kupata na anaweza kuwa na asilimia kubwa ya kusonga hatua inayofuatia. Lakini sasa hivi ni mwanzoni sana na ni mapema. Huyu ukimwangalia kwenye ligi yao nafasi ya 4 Orlando Pirates, ukimwangalia Simba nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Kwa kila mmoja anahitaji kurescue mazingira yake kwenye ligi yake. Pia wanakwenda kukutana wao kwa wao, ikiwa mmoja ameongoza kundi, mwingine akiwa ni wa pili. Kwa game iko 50-50. Kila mmoja ana faida ya kupata matokeo ya kiushindi.
Unafikiri kuna haja ya vilabu vingine sasa hivi kuisapoti Simba hasa katika michuano ya kimataifa kwenye hatua hii?
Kuisupport kwa maana gani? Kwa maana ya kuwasaidia kimbinu, kuwasaidia kimawazo ama kuwasaidia ni nini?
Kipande vyote mradi aweze kufuzu katika hiyo michuano.
Kikubwa ni kila mtu kushinda mechi zake. Yaani malengo ya Polisi Tanzania hayawezi kuwa na, yaani malengo ya Simba kwenye ligi si sawa na timu nyingine zote kwenye ligi. Simba alikuwa na malengo ya kwenye kombe la klabu bingwa kufika hatua ya makundi na robo finali, imeshindikana, amekwenda kwenye hatua ya shirikisho, amekwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo malengo aliyokuwa nayo Simba sio kila mtu anaweza kuyafikia, bali ni kujiandaa na kujitengeneza. Kwa hiyo kila mmoja inabidi aombe dua zake mwenyewe, kwa sababu msimu unaofuatia kuna nafasi ya kupeleka timu nne. Kwa hiyo kwenye timu nne huko kila mmoja anaweza kuombea kivyake. Kwenye taifa letu tumekuwa na tamaduni ambayo ni ngumu sana kuweza kuombea na dua. Na I think ni Coast tu peke yake ambaye juzi baada ya Simba kufika hatua ya robo finali, ndio nimejaribu kuona kwenye mitandao ya kijamii akipoa ametweet Coast peke yake, lakini timu nyingine zote hazijaweza kutweet. Tunajiuliza why, ni kwa sababu kila mmoja na malengo yake na ni ngumu sana kuweza kusapotiana. Ni timu shindani. Kuna biashara, issue ya kibiashara ni ngumu sana kumwelekeza mwenzako mbinu za kufanya au kumsupport, kwa sababu nao pia wanahitaji faida. Kwa hiyo ni uwiano tu, kila mmoja aangalie kwenye eneo lake apate matokeo mazuri.